Jitambulishe tu wasikilizaji wangu waweze kukutambua vizuri kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Precious Ernest, na miaka 13, nipo kidato cha pili pale Santiago Secondary School.
Okay. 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 Oh, mimi nahisi kwa umri wako na kwa vile ambavyo umevifanya katika mkoa wetu setu na kila sababu ya kuweza kukupongeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Unahisi ni uimbaji kwako ni rahisi kiasi gani?
Uimbaji kwangu ni rahisi kwa sababu pia ni kitu ambacho nakipenda
Okay.
na pia najivunia kuwa na hiko kipaji.
Una miaka 13. Uimbaji ulianza ukiwa na umri gani? Tumeanza kusikia zamani sana Precious.
Nilianza kuimba nikiwa na miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Unajua kuna waimbaji ambao unasema yaani nilianza kumsikia toka nikiwa mdogo, afu unajiona kama wewe umezeeka kuliko yeye. Inakuwa changamoto sana. Toka una umri wa miaka 4, ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kwamba mpaka kuanza kujijua kwamba ama wazazi wakajua kwamba una kipaji cha uimbaji?
Kupitia miziki ya watu tofauti ninayosikiliza.
Ukawa unavutiwa.
Ndiyo.
Okay. Na aliyekuwa wa kwanza kugundua kipaji chako ni baba, mama au walimu wako?
Baba.
Baba.
Ndiyo.
Kasema una kitu utafika mbali we mtoto. Okay, hongera sana. Na umeweza kukaa kwenye industry ya muziki kwa muda mrefu, naamini pia ukiwa japokuwa kwa umri wako mtu mwingine anaweza kaona labda ni umri mdogo, lakini kuna tayari umeshausoma muziki, unataka nini, na kwa wewe unavyohisi kwamba kwa level uliopo, kipi ambacho kinakuwa ni changamoto kukufanya kwamba uendelee kutumikia vyema huu muziki wa Injili kwa jinsi ambavyo umeusoma? Kipi kinakuwa ni changamoto zaidi wewe katika huduma yako?
Changamoto katika huduma yangu, kwanza nikishaimba ile nyimbo, inategemeana na watu wataichukuliaje.
Mm. Mm. Mm.
Je, watakubali au watakataa, pia watakavyoipenda.
Mm. Mm. Okay, ulishawahi kuimba nyimbo afu ukahisi kabisa watu hawajaielewa?
Ndiyo.
Ishawahi kutokea?
Ndiyo.
Ilikuwaje? Maana Precious umekuwa ukifanya pia cover za waimbaji wa Bongo Flava, unazibadilisha, unazileta katika muziki wetu wa Injili. Je, ni moja hizo nyimbo ambazo labda zishawahi kukupa changamoto watu wakataa kuvunja moyo kidogo?
Inategemeana, unakuta labda nimeimba nyimbo, alafu nasubiri matokeo au comments zitakazotoka.
Mm. Mm.
Na hapo ndo nitakapojua kuwa watu wanapenda nyimbo, wameipenda ama hawajaipenda.
Okay. Kumbe wewe unasoma comment.
Ndiyo.
Okay, mimi niseme tu hongera sana, ni moja ya watu na unaweza ukaikumbuka nyimbo yako ambayo ilikuwa ni ya kwanza kidogo, inaweza kuwa sio ya kwanza lakini ambayo unaikumbuka hii nyimbo ni ya zamani lakini ulikuwa unaipenda sana. Zamani zamani. Ambayo iko tunaweza tukaipata hata nili tukaisikiliza kidogo alafu turejee.
Nyimbo ya kwanza ni Mwanga.
Mwanga.
Ndiyo.
Oh, Mwanga moja ya nyimbo naipenda sana. Okay, Mwanga unaweza ukaizungumziaje nyimbo hii? Yaani
Kuzungumzia nyimbo ya Mwanga, inahamasisha watu na inafunza watu pia jinsi.
Ulikuwa na umri gani Mwanga?
Miaka 4.
Ulikuwa na ndio ambao ulikuwa unaanza.
Ndiyo.
Okay, see. Hongera sana. Ni zaidi ya miaka 7 tunaona hapa ambayo imepita. Hebu tuisikize kwanza hii nyimbo ya Mwanga alafu tutarejea. Msikilizaji, una chochote cha kuweza kumuuliza mtoto Precious ambaye tuko naye hapa studio? Ni moja ya mtoto mwenye sauti yake mjini hapa. Baadaye baadaye hapa nitapa nafasi ya kuweza kuimbia kidogo, lakini kwa sasa hebu tusikilize kwanza hiyo nyimbo ambayo yeye binafsi ni nyimbo ambayo anajivunia kuweza kutoa nyimbo kama hiyo. Na we kama ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa ukivutiwa miongoni mwa nyimbo za Precious Mwanga, basi ubarikiwa na Precious kwa pamoja. Nyimbo hii inaitwa Mwanga. Alafu tutarejea hapa 0761555151. Kumbuka tu hii ni Ngome ya Injili 97.1 Arise FM Radio.
Kwa pumzi, uhai na uzima, wendo nuru, huduma ni nini cha kukufananisha na wewe? Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni.
Injili.
Wewe ni mwanga maisha yangu, taimulika ya mbele yangu.
Unasikiliza Arise FM 97.1.
Siku inaanza nami kwa imani nasimama.
Ngome ya Injili.
Siku inaanza nami kwa imani nasimama. Bado nawaza zawadi gani nimpe huyu mama. Asubuhi kumekucha, furaha yake sioni. Mama amechoka na mikono shavuni.
Okay, asubuhi kuna kucha, moja ya nyimbo nzuri hiyo inaitwa Mama. Precious, hebu tunataka tusikie sasa sauti yako kidogo hapa kwenye Mama hapa.
Huyu mama.
Ehe.
Asubuhi kumekucha, furaha yake sioni.
Mm.
Mama amechoka na mikono shavuni, anawaza ni vipi ataianza siku maumivu mgongoni. Anapambana na dhiki, tabasamu usoni, maumivu moyoni. We mama, simama, mama, we mama, we mama. Namwomba Mungu akuzidishie,
Akuzidishie na baraka,
akupe nguvu, usikate tamaa.
akuzidishie na baraka,
Vikwazo vigumu utavivuka,
zidishie na baraka.
kwa nguvu yake Baba utasimama. Hey, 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 hey.
Yo.
Furaha ya moyo wangu, pendo wa maisha yangu, pambanaji wangu, mama huyo.
Wangu, maisha yangu, mama huyo.
Furaha ya moyo wangu, pendo wa maisha yangu, pambanaji wangu. Not ready to go, not ready to go away from you, mama. Not ready to go, not ready to go
Away from you,
I'm not ready to let you go of my life.
Mm.
Always pray to see amazing smile, stay young forever, ma. I'm not ready to let you go of my life. Always pray to see amazing smile, stay young forever, ma. Daima mama ni nguzo yangu, mapito mengi nimepita nawe, kwa dhiki na faraja umekuwa nami, uliza kila mmoja nani hajui, wewe ni nguzo yangu.
Mm.
Namwomba Mungu akuzidishie, akupe nguvu, usikate tamaa.
zidishie na baraka,
Vikwazo vigumu utavivuka,
zidishie na baraka.
kwa nguvu yake Baba utasimama. Hey, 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 hey.
Yo.
Furaha ya moyo wangu, pendo wa maisha yangu, mpambanaji wangu, mama huyo. Furaha ya moyo wangu, pendo wa maisha yangu.
Okay, hongera sana, hongera sana. Anaitwa Precious Ernest huyo, mmoja wa waimbaji ambao wanafanya vyema kabisa. Ni mtoto mdogo, miaka 10, eti mdogo, ni mtoto miaka 13, anafanya, lakini mambo anayoyafanya ni makubwa kabisa. Ni zaidi hata ya umri wangu. Mimi siyawezi haya. Haya, msikilizaji, 0761555151. Hongera kwa dada huyo, yuko vizuri sana. Mungu ampe anasema ampe nini? Moto maadui waungue. Anaitwa Adamu Beniford kutoka Uponela Chibale. Hebu tuma tena ujumbe wako msikilizaji. Anasema aise, huyo mtoto yuko vizuri sana. Nisome kama Winnie toka maeneo ya Kilakala. Asante sana Winnie.
0761555151 namba ya kuweza kunipata hapa studio. Nyimbo inaitwa Mama, lakini nyimbo ziko nyingi sana. Hajaja peke yake studio na itakuwa sio busara tukaondoka hajatutambulisha pia studio kaambatana na nani. Precious, hujaja mwenyewe studio.
Ndiyo.
Karibu sasa uweze kututambulishia na tuweze kumsikia ambaye umeweza kuambatana naye.
Hapa studio nimekuja na baba yangu anaitwa Ernest.
Ndio. Ernest.
Ndiyo.
Okay. Unaweza ukamtambulisha pia kama kuna cheo kingine ambao labda kama ndo meneja ndo ambaye anasimamia kazi zako. Anacheka.
Yeye ndio meneja wa kazi zangu.
Ehe. Okay.
Yeye ndio ananisimamia katika uimbaji wangu.
Okay. Hongera sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Ni moja ya watu ambao ukisimama kumpongeza Precious alafu ukavukwa wewe usipongezwe, mtu huyu atakuwa anamkosea hata Precious mwenyewe. Huenda ye mwenyewe kazungumza, nilimuuliza saa moja mtu ambaye aligundua kipaji chake ni baba, na nikajua labda atataja mama, kwa sababu ujue watoto mara nyingi huwa wanakuwa na wazazi wa kike, lakini wewe ukawa kwanza kuweza kugundua kipaji kutoka kwa mtoto huyu Precious.
Mm. Yeah.
Karibu na ongera sana.
Asante sana Anko Sammy. Mimi nashukuru Mungu.
Okay, labda sasa wewe ndio utupe story kidogo, tupitishe ilikuwaje kuweza kugundua kwamba mtoto ana kitu hiki sio cha kawaida.
Okay. Sawa, mi nashukuru.
Okay.
Precious kama mwenyewe alivyosema ameanza kuimba akiwa na umri wa miaka 4.
Miaka 4.
Yes. Though haikuwa ile serious sana kwa miaka hiyo, kwa tunafanya tu nyumbani kwa sababu alikuwa akisikia nyimbo za watu, nyimbo za kawaida hizi za wasanii hawa wa kawaida.
Okay.
Anaimba. Sasa kwa umri huo na nini na familia malezi, tukasema hapana. Hii anaweza akakua akienda upande ambao unaweza usiwe sawa. Sasa tukamwambia hebu tuanze kukutengenezea za kwako.
Okay.
Yes, tukaanza kutengeneza za kwake, aimbe akimshukuru Mungu, akimsifu Mungu, yes, za ambazo kidogo zitahamasisha na jamii na watoto wenzake.
Okay, okay. Okay.
Kwa hiyo huko ndio Precious hasa alitokea. Kwa hiyo akiwa na umri kama miaka 4 hivi akaanza kuimba taratibu. Huo wimbo wa kwanza uliupiga alikuwa, of course alikuwa na miaka 5 kwenda 6 hivi.
Okay, huo mwanga.
Yes, Mwanga. Yeah, nyimbo za kwanza hatukufanikiwa kuzitoa kwenye mitandao kidogo na utoto na nini vilikuwa, yes, lakini zipo kwenye library yake, lakini yes.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama kumbukumbu zake ndio nyimbo zake za mwanzo kwa umri huo wa miaka 4.
Tabaki kama kumbukumbu zake. Okay. Hongera sana.
Kwa hiyo tunashukuru.
Mwimbaji gani ambaye alikuwa anampenda sana kipindi anaanza wa gospel?
Sasa wa gospel Precious alianza kumpenda mwimbaji anaitwa Ada, yuko nje kabisa. Yes.
Okay.
Aha.
Alikuwa anapenda nyimbo zake na anapenda kuimba.
Yes, alikuwa anapenda sana.
Okay.
Kwa hiyo tukasema anyways, hebu tuanze na wewe mwenyewe tukutengeneze Precious Ernest tuone utafanya nini. Na tunamshukuru Mungu akaanza kupokelewa.
Okay. Okay. Okay.
Na kwa bahati pia alikuwa akiimba shuleni kwenye matamasha, majukwaa ya mahafali na nini, akapokelewa vizuri pia.
Kafanya vizuri sana, kafanya vizuri sana.
Ikampa, yes, ikampa nafasi ya kuanza kuonekana kuanzia hapo.
Mimi nikupongeze, na huenda kuna wazazi wengine huwa wanagundua vipaji kwa watoto wao, lakini wamekuwa hawatilii mkazo na wamekuwa wakikosea kwa sehemu moja au nyingine.
Ndio. Yeah.
Tumeweza kuona wewe haukuamua kukaa tu kumwacha basi ana labda anapenda kwa ukaamua kufanya.
Mm. Yeah.
Je, hii kwako labda ni kitu ambacho labda kachukua kwako, labda naye kuna chembe chembe za mziki kwako kwa aina yoyote
Kuongelea kupenda, mimi napenda sana mziki.
kufanya?
Na kwa namna fulani naweza nikasema mimi asilimia kama sio 70 basi 60 nimekuwa mtunzi wa nyimbo zake. Hilo naomba naye anipe credit zake.
Okay.
Nimekuwa pia mtunzi wa nyimbo zake.
Hongera sana.
Sasa mwishowe na mimi nikajifunza kuwa producer wake kwa sababu sasa ni mtoto.
Eh, eh,
Hatuwezi kwenda tunashinda studio kwa ajili ya kufanya nyimbo kila siku.
eh,
Kwa hiyo nikajikuta producer wake wa kwanza ni mimi.
eh, eh.
Nakaa tuna compose melody, tunatengeneza kidogo tunavyoweza kutengeneza.
Okay,
Tukifikia sehemu tunashindwa, sasa tunaanza kuwashirikisha marafiki producers wengine sasa.
okay, okay, okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo na mimi nikaanza kuwa karibu, kujifunza kutengeneza nyimbo zake, kupenda, yes, mpaka sasa nimekuwa shabiki wake nafikiri wa kwanza.
Na mziki ukaanza ukazidi kuupenda mziki zaidi. Mm. Okay.
Yeah.
Hongera sana, hongera sana.
Asante, asante sana.
Na kuna kipi hasa unaweza ukawaahidi mashabiki zake ambao wamekuwa wakipenda kazi zake, wamekuwa wakimfuatilia?
Ya kwa sasa kwanza ni washukuru sana wote wanaomuunga mkono Precious, ikiwemo na Arise FM pia, kwa sababu tunashukuru hii platform ni kubwa sana.
Amina. Amina.
So nashukuru na nawaambia tu Precious amebanwa banwa kidogo na shule sasa hivi. Yes, kwa sababu tunakutana na Precious siku chache sana katika mwaka kwa sasa. Kwa hiyo kwa uchache huo na sisi hatutowaangusha, tutaendelea kutoa kazi nzuri, kazi ambazo zinamsifu na kumshukuru Mungu. Yes, kwa hiyo wakae mkao mzuri tu. Precious muda wowote anadondosha nyimbo, muda wowote atafanya kazi nzuri za kuendelea kumsifu Mungu.
Sawa. Na okay, nipitie ujumbe huu wa msikilizaji anasema, Farisi Majele wa Mtumbatu, huyo mtoto yuko vizuri, maua yake nampa kiukweli. Asante sana ndugu yetu kutoka kule Mtumbatu, anasema bwana mtoto yuko vizuri sana. Si maneno tu ya kuongea, lakini na wasikilizaji wenyewe wanathibitisha hilo. Na tukiwa tunamalizia malizia, mtu anapata wapi kazi zako, anakufuatilia wapi?
Okay, ukitaka kupata nyimbo zangu, sehemu ya kwanza YouTube.
YouTube
YouTube unaandika Precious Ernest.
bila mbwembwe, hivyo hivyo tu.
Hivyo tu.
Okay.
Ukienda TikTok utaandika Precious Ernest 1.
Precious Ernest 1.
Ukienda Instagram utaandika Precious underscore Ernest underscore official.
Okay, huko ni Instagram.
Ndiyo.
Hongera sana. Kuna huyu hapa anasema, baba msimamie mtoto yuko vizuri, nyimbo zenye ujumbe mzuri, Mungu awabariki. Naitwa Adam Penifodi kutoka Uponela Chibalale. Asante sana kutoka kule Uponela Chibalale. Basi msikilizaji, time yetu yenyewe ikiwa inatukimbia kimbia, mimi nimpe nafasi Precious kwa ajili ya kuweza kuwashukuru mashabiki zake wote ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake, naye anatuambia pia anatuaga na nyimbo gani hapa studio. Precious, karibu. Mashabiki zako hao ndio wage sasa.
Nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kunisupport. Pia nashukuru pia Arise FM kwa kunisupport.
Amina, kwa niaba ya viongozi wote.
Ndiyo. Na mnaoendelea kusikiliza nyimbo zangu, endeleeni kusikiliza, na nikipata nafasi nitawatolea nyimbo nyingi zaidi zenye ujumbe na za kuwafunza pia.
Okay.
Lakini tumshukuru pia Anko Sammy. Yes.
Sana kaka.
Yeah, tunashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki.
Okay, kwenye nyimbo tunamaliza na nyimbo gani?
Upendo Mbashara.
Upendo Mbasha. Nyimbo hii ina maudhui gani?
Kwanza maudhui yake ni kumsifu Mungu na kuwajulisha watu namna ambavyo ukiomba unajibiwa.
Okay. Amina, asante sana. Hujataja mawasiliano, hujataja mawasiliano. Taja marafiki zako bwana hawa. Unajua watu wanataka wakusalimie off mic.
Aya, kwa mawasiliano zaidi piga namba 0714
0714
130
130 308.
308.
Hebu irudie tena.
0714 130
130 308.
308.
Haya, naamini wasikilizaji wameweza kuisikia, na hebu tukasikilize Upendo Mbashara na Precious vile vile tulivyokuwa kwenye mama hapa hapa. Hebu tukiwa tunawaaga wa kuna chochote umekisahau ili tumalize kabisa? Amna. Haya, kuhani na mtangazaji Anko Sammy, lakini pia nilikuwa na mzazi wa Precious Ernest anaitwa Ernest. Ernest nani kaka?
Mimi naitwa Ernest Clarence Matamika.
Clarence
Matamika.
Matamika. Okay, asante sana kaka. Haya, ndio tumemaliza hivyo kwa siku ya leo kwenye Ngome ya Injili, na nilikuwa na mtoto Precious Ernest.
Support yako ni ya muhimu sana. Unaweza ukaendelea kurequest nyimbo zake kama umesikia kuna Mwanga, kuna Mama, kuna Upendo Mbashara ambao unakwenda kuisikiliza. Kama utaipenda Upendo Mbashara, unaweza ukaipendekeza basi kaingia kwenye zile tatu za moto kwa siku ya kesho na vipindi vingine ambavyo vinakuwa vinaendelea hapa 97.1 Arise FM. Hii nyimbo zako zote huwa zinaanza na hii P, hii nini? Hii kwanza ni nini ile? Ile ya kwanza ile. Ile.
Hiyo P, P,
Ah, ni P. Ah, okay, ilikuwaje? Nyimbo zako zote Precious zinaanza na hivyo.
Hiyo ndo icon yangu.
Ah. Ndio, kila mtu ana icon yake jinsi ameamua iwe. Kuna wengine wanaamua kukohoa, kuna wengine wanaamua kusema yo. Haya, asante sana, haya tende.
P, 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 Precious. Shusha pumzi, calm down, he's in control. Be humble, bow down, stay here, don't go, relax. Kuwa na imani tu. Mungu wetu akiwa upande wetu, hao maadui zetu huwezi kuwaona. Kipimo cha utu wetu, majaribu kila unapokwenda, usikate tamaa. Sina stress, sina hofu, sina kama pumzi navuta, amenipa free. Bado yeye ndo sababu nimefika hivi, nashukuru. Sina stress, sina hofu, sina kama pumzi navuta, amenipa free. Bado yeye ndo sababu nimefika hivi, namshukuru. Upendo mubashara.